Ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano, Halmashauri ya wilaya ya Muheza imefanya maadhimisho hayo kwa kuzindua zoezi la upandaji miti lililofanyika katika shule ya sekondari Chatuu iliyopo kata ya Kilulu wilayani humo, ambapo viongozi mbalimbali pamoja na wanafunzi wameshiriki zoezi hilo kwa kupanda miche 2000 kwa ajili ya utunzaji mazingira. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Muheza JUMA IRANDO amewataka wananchi wote kuhakikisha wanatumia kipindi hiki cha mvua kupanda miti katika maeneo yao wanayoishi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Uzinduzi, lakini vile vile katika sherehe za Muungano miaka 59. Wajibu wetu kama wananchi katika na wanafunzi katika shule hii, miti hii leo ambayo tumeipanda itunzwe. Kupanda miti ni swala moja, lakini kutunza ni swala lingine. Kwa hiyo miti yote tuliyopanda leo na yote ambayo tutakuwa tunaendelea kupanda katika shule yetu kwa ajili ya uoto, kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, tunataka ifanyaje? Tunataka iendelee, ikue. Kupanda ni swala lingine, lakini miti kukua ni swala jingine. Kwa hiyo wale wote walioko karibu karibu hapa, akiwepo mkuu wa shule, wanafunzi, wananchi, viongozi, miti hii tunataka ikue. Na popote pale ambapo mtu una sehemu ya kupanda mti, nyumbani, shambani, panda mti. Saizi ni muda mwafaka kwa ajili ya kupanda miti yetu, kwa sababu mvua zinanyesha na hali ya hewa ni nzuri.
Katibu CCM wilaya ya Muheza Simon Lengese ameshauri jamii kutumia wataalamu wa miti katika kujifunza namna gani ya kupanda na kuitunza miti hiyo.
Zoezi leo la kuzindua upandaji wa miti katika wilaya yetu tukielekea katika kilele cha Muungano. Chama cha Mapinduzi tumeshuhudia, lakini pia tunawapongezeni sana na tunaendelea kuweka msukumo kwamba wote tunafahamu kwamba mazingira ndio kila kitu. Tuendelee kusimamia, tuendelee kuienzi, lakini pia tuendelee kuhamasisha watu wengi sana washiriki katika upandaji miti. Hasa nyie Chatuu mnajua kwamba ni shule mpya, tunawapongezeni kwa kuanza. Lakini pia bado mazingira yenu ni machanga katika miti na kadhalika, au uoto wa asili kwa ujumla wake. Mna rasilimali kubwa wanafunzi, na nyinyi walimu mnaweza kufanya jambo zuri sana kama mtakuwa na idara ya mazingira, mkipata elimu kutoka na idara ya mazingira wilaya ya Muheza. Kwa hiyo tuendelee kama tulivyopanda miti kwa kuanza au kwa kuanzia, na nyinyi sasa muendelee kufanya. Nimepewa nadhani miti 2000, si ndio? Sasa endelee kuhamasia watu wengi wasaidie katika kufanya mazingira yenu yapendeze, na pia kuenzi zoezi lote ambaye nchi nzima na taifa lote la Tanzania tunapambana kwa ajili ya kufanya mazingira yetu kuwa mazuri.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Muheza Elasto Muhina amesema ni vyema jamii ikawa na utaratibu wa kupanda miti kwenye maeneo yao wanayoishi.
Kwanza nikukaribishe hapa Chatuu, ni shule mpya na imepata bahati yako ya kuja kuweka miti katika msimu mpya wa upandaji wa miti katika wilaya yetu. Lakini la pili ni kushukuru kwa maelekezo ambayo umetupatia. Niendelee kuwahimiza wananchi wenzangu tupande miti na kuitunza ili iwe sehemu ya maisha yetu, kwa sababu miti ni sehemu ya uhai wetu. Bila miti hatuna hewa, bila miti tunakuwa na jangwa, bila miti tunakosa chakula. Kwa hiyo kwa kuweka miti na mazingira kuwa katika mfumo huu ambao unaohamasisha, itatufanya wilaya yetu iwe katika mazingira bora na tuendelee kupata uchumi mzuri, lakini mwisho wa siku mazingira yetu ya kiafya na kiakili yanaimarika.
Afisa misitu wilaya ya Muheza Obadia Msemo amesema kazi kubwa inayofanywa na wataalamu wa misitu ni kuwapatia elimu ya utunzaji mazingira kwa kupanda miti ili kunusuru kizazi cha sasa na cha baadaye.
Kutumika kama vyanzo vya mapato kwa serikali, kuhifadhi mazingira asilia na kazi nyingine zinazofanana na hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Wilaya ya Muheza imebahatika kuwa na miti mingi sana ya asili na muhimu kwa matumizi mbalimbali. Kilimo cha miti ya matunda ni moja ya shughuli kuu ya wananchi wa wilaya ya Muheza. Wananchi wengi wa wilaya hii wanamiliki miti ya matunda kwenye mashamba yao ambayo pamoja na uwezo wa kuvunwa na kutoa matunda, pia wakati mwingine hutumika kwa ajili ya kuni na mbao.
Miti hii ya asili iliyopo kwenye mashamba ya wananchi ni mali ya wananchi hao, isipokuwa serikali huidhibiti miti hiyo kwa lengo la kuratibu uvunaji wa miti hiyo, kwa vile miti hiyo mingi ni adimu kwa sasa. Kwa 100% shughuli zote za usimamizi na uhifadhi wa miti ya kupandwa na wananchi hufanywa na wananchi hao. Kazi kubwa inayofanywa na wataalamu wa misitu waliopo wilaya ya Muheza ni kuwahamasisha wananchi ili wapande miti ya aina mbalimbali katika mashamba yao. Unakabiliwa na changamoto nyingi, ingawa haziwezi kuzuia jitihada zilizokwisha fanyika katika kuhifadhi, kusimamia misitu iliyopo, lakini zinaweza kuzorotesha upatikanaji wa matokeo yanayokusudiwa. Kwa kuwa suala la uhifadhi wa misitu na mazingira kwa jumla ni suala mtambuka, uboreshaji wa masuala ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira pia unahitaji ushirikishaji wa wadau mbalimbali ili kufikia malengo yanayokusudiwa. Hivyo basi ni vyema mikakati yoyote ya kuboresha shughuli za uhifadhi na usimamizi wa mazingira ikiwemo na misitu kwa ujumla ikawahusisha wadau mbalimbali ili kupata mawazo ya pamoja juu ya namna bora ya kuhifadhi na kusimamia mazingira kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Kutoka wilayani Muheza, Flora Maingu, Tanga TV Online.